Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam siku hiyo ameketi na Sayyidina Anas ibn Malik al-Ansari. Sayyidina Anas alimtumikia Bwana Mtume Muhammad kwa muda wa miaka 10 katika maisha yake katika mji wa Madina. Siku hiyo ameketi na Sayyidina Anas. Sayyidina Anas asema pana bwana mmoja pale katika tulioketi na wao, akapita mtu yule bwana akamwambia Bwana Mtume Muhammad, ya Rasulullah, mimi nampenda yule bwana, ana uhibbu hadha, nampenda huyo ya Rasulullah. Mtume alayhi salatu wasalam akamzungukia akimwambia, a'lamtahu ama a'allamtahu, uje umemwelezea umemfahamisha kwamba wampenda? Yule bwana akamwambia, la, bado sijamwambia ya Rasulullah. Akamwambia, a'limhu, nenda ukamjulishe, nenda ukamjulishe kwamba mimi nakupenda. Yaani ukimpenda unayempenda mjulishe kwamba mimi nakupenda. Katika baadhi ya mapokezi Mtume alayhi salatu wasallam akaeleza ile illa, sababu ya kumwambia wazi kwamba mimi nakupenda. Fa innahu athbatu bainakuma almawadda, hilo ni lenye kuthibitisha zaidi yale mapenzi kati yenu nyinyi wawili. Nenda ukamwambia nampenda, nakupenda. Yule bwana akatoka akamwendea yule bwana akamwambia, inni uhibbuka fillah, mimi nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule bwana naye akamjibu akimwambia, ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani min ajlihi, akupende nawe Mola ambaye umenipenda kwa ajili yake. Bimaana asli ya kuambiana na kupenda kwa ajili ya Mungu ni sunna katika Uislamu, na alhubbu, mapenzi ni katika maumbile ya kibinadamu, na alhubbu, mapenzi katika Uislamu ni katika jumla ya mambo yenye kuthibitisha iman. Bal mapenzi katika Uislamu ni yenye kufungua iman, na iman ndio yenye kufungua pepo. Si Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndiye aliyetuambia kwamba hamutaingia peponi mpaka muamini na hamutaamini mpaka mupendane. Je, nisiwajulishe jambo ambalo mkilifanya mutapendana? Salimianani, julianani hali, mutoleane salamu. Mukitoleana salamu mutapendana, mukipendana mutakuwa na iman, mukiwa na iman mutakuwa ni wenye kuingia peponi. Elewa ya kuwa nukta mbili muhimu uzifahamu. La kwanza, hufai kuyapeleka mapenzi ambao ni mailul qalbi, ambao chini yake kuzalika natija nyingi, rahma, sikitiko, furaha na difaa na mengineo. Hufai kuchukua hii alhubu ukaipeleka katika shahawania. Shahwa ni mailul nafsi katika sabilu shaitan, na alhubu kupenda ni mailul qalbi fi sabili rahman, ni kupenda na kupondokea kwa moyo katika njia anazozitaka Mwenyezi Mungu. Hili jambo la kwanza. Kwa hivyo tusipeleke mapenzi yetu tukasema tumepatiwa nafasi katika Uislamu kuambiana kwamba sisi tupendana, tukaambizana tupendana katika njia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazitaki. Mosi. Pili, tusipeleke mapenzi yetu sisi katika kuzihuisha sunna za watu ambao wameziweka, tukachukua ulevi na kukusanyika na watu ambao si halali zetu, si halali yetu sisi kukusanyika na wao, yani mwanamke na mwanamume ambao ni haramu kukutana, wakakutana katika siku iliyowekwa katika dunia ya wapendanao, siku ya kukumbukwa kasisi Valentine, siku ya Valentine. Kadhalika elewa ya kuwa hatakuwa ni mwenye kutimia imani, wala hatakuwa ni Muislamu, wala hatakuwa ni katika watu peponi mtu yoyote ambaye atakuwa ana matukivu katika moyo wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika mahaba na ajaze mahaba na furaha katika nyoyo zetu, aondoshe karahi ya matukivu kati yetu sisi kwa sisi, atujalie ni waja wenye kuungana tuweze kuboresha maisha yetu ya hapa duniani yawe yatakuwa ni sababu ya kufaulu sisi kesho akhira, na tupate radhi za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.